Ya watalii 300 kutoka Italy wamewasili kisiwani Zanzibar wakiongozwa na balozi wa Tanzania nchini Italy Mahmoud Thabit Kombo kwa mara ya kwanza tangu nchi hiyo kusimama kuleta watalii kipindi cha korona mwezi Machi mwaka 2020. Wamewasili leo hii katika kiwanja cha kimataifa cha Sheikh Abeid Amani Karume kwa kutumia ndege aina ya Neos Airline na kupokelewa na viongozi mbalimbali wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Akizungumza katika mapokezi hayo, Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Dr. Khalid Salum Mohamed amesema kuwa kupokea wageni hao ni mwanzo wa kupokea watalii wengine katika maeneo mbalimbali, ambapo amesema ujio wa watalii hao utachangia ongezeko la watalii wanaoingia Zanzibar, ambapo hata pato la taifa litaongezeka.
Ndege zilisita za watalii kutoka Italy, nasema tokea mwezi wa Machi mwaka 2020, na walisita kuja kutokana na tatizo la COVID lililoikumba dunia katika kipindi kile. Hivi sasa wameamua baada ya kuona mambo yote yametulia, wameamua kurudisha tena huduma za ndege hizo kuja hapa Zanzibar. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza tumeamua kuipokea ndege hii kwa sherehe fupi hii iliyofanyika hapa, ikiwa ni kielelezo cha kwamba sasa Zanzibar inarudi katika uhalisia wake, kwa maana ya kupokea watalii kutoka katika maeneo tofauti, destination tofauti, ikiwemo Italy. Hiyo hasa ndio shughuli iliyofanyika leo, na niseme tu kwamba tuna furaha kubwa kwa sababu kama mlivyosikia wamesema hapa Neos peke yao wameweka karibu ndege 4 kwa wiki ambazo zitakuwa zinaleta watalii kutoka Italy kuja Zanzibar. Na hiyo ni direct flight, zitatoka moja kwa moja kutoka Italy kuja hapa, na niseme kwamba zitachangia kwa kiasi kikubwa sana katika ongezeko la idadi ya watalii wanaotembelea hapa Zanzibar.
Amesema licha ya changamoto zinazotajwa watahakikisha wanazitatua, lakini pia serikali inajitahidi kuweka mazingira bora katika viwanja vya ndege ili kutangaza utalii katika nchi mbalimbali kwa watalii wanaoingia nchini, pamoja na kuwataka serikali na sekta binafsi kuwa na mashirikiano ili kuweza kufikia lengo la kukuza uchumi.
Suala lililozungumzwa hapa, kwanza katika shughuli zozote changamoto haziwezi kukosekana. Inawezekana mimi nimelisikia hili kwamba kuna changamoto za ucheleweshaji wa kupatikana vibali, na hilo kama serikali sisi tutalifuatilia kama lipo, kuhakikisha kwamba tunaliondoa tatizo hilo, tunalichukulia hatua stahiki ili tuweze kuhakikisha kwamba watalii wanaotaka kuja Zanzibar hawapati vikwazo hivyo vilivyozungumzwa hapa. Hiyo ni ahadi yetu, na kama nilivyosema pale, serikali inajitahidi kwanza kuweka mazingira ya uwanja huu vizuri kwa kuboresha miundombinu iliyopo, lakini pia tunajitahidi sana katika kuhakikisha tunatoa huduma bora kwa watalii, kwa sababu huu ndo mlango wa kuingilia Zanzibar.
Waziri wa Afya Ahmed Nassor Mazrui na Waziri wa Utalii na Mambo ya Kale Simai Mohamed Said kwa pamoja wamesema kuwa Zanzibar ni nchi ambayo inaunga mkono jitihada za mataifa mbalimbali na kuomba kuunga mkono jitihada hizo na kuambia kuwa wanawakaribisha tena Zanzibar na Zanzibar ni salama kabisa na wasiwe na wasiwasi.
What I want to say that Ministry of Health is working hard to see that every Zanzibari is vaccinated. So far we have reached 37% of the population, and we're really working hard to see that in December this year we must exceed 50% of the population must be or should be vaccinated. So working together to see that we streamline all obstacles, no hindrance, that all tourists should come to Zanzibar. Zanzibar is open, but must stay safe.
I was asked to come here forward to say hello. So I say hello. I hope everybody is happy. The message on behalf of the Revolutionary Government of Zanzibar will be said by the minister responsible.
Naye balozi wa Italy nchini Tanzania Marco Ametoa shukrani zake za dhati kwa serikali zote mbili kwa kuwapokea tena kwa kuja kufanya safari zao hapa Zanzibar, na mpango wao ni kuenda sehemu mbalimbali za Tanzania.
I'm very happy about that. I'm very grateful that we are closing our ties. At the end of September, we will have here in Zanzibar Italo-Tanzanian Business Forum. We will have important Italian entrepreneurs coming here for seek opportunities of economic cooperation and partnership.
Kwa upande wake, balozi wa Tanzania nchini Italy Mahmoud Thabit Kombo amesema kuwa imani ilipotea Italy baada ya COVID, hivyo wamefanya jitihada kubwa sana ya kurejesha imani na Royal Tour ikichangia kwa hatua kubwa zaidi, na kwa sasa wana mategemeo ya kuongeza ndege za utalii hapa nchini ikiwemo Serbia na Croatia. Hivyo amewataka watendaji kuharakisha vibali vya kuingia nchini mataifa ya ndege mbalimbali, pamoja na kutoa shukrani kwa marais wote kwa filamu ya Royal Tours ambao wamewafanya watalii wavutike zaidi.
Kitu kimoja kikubwa kilichofanya kazi ni kurejesha imani yao. Na vipi tumerejesha imani yao? Kwanza Royal Tour ya Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan imetusaidia sana kurejesha imani yao. Na la pili, balozi huyu pacha mwenzangu huyu alikuwa kila saa, huyu Marco Lombardi anaitwa, ndo balozi wa Italy. Huyu alitusaidia sisi kwanza, akatoa visa 150 kwa Tanzania kuja kupiga debe tu kule. Mimi nadhani lazima tuwe kweli. Wakati mwingine urasimu unakuwa kama iko kwenye damu yetu hivi au utamaduni wetu. Unajiuliza wewe mtu, kwa nini unafanya urasimu? Mfano unaandika barua, mtu anaomba kibali, kwa sababu wao wanatuletea nakala sisi. Kule tunapata ubalozini nakala wanatuletea. So unapoandika barua ukaomba kitu inachukua muda mrefu. Hawa hawana muda wa kusubiri.
Shirika hili la ndege imeweka ndege 4 kwa wiki kuleta watalii kutoka Italy kuingia Zanzibar. Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.